Ya, ni aje Mr. Puaz?
Safi safi, mambo.
Huku ni kwema kabisa. Vipi, bado upo Nairobi?
Bado tuko Nairobi.
E bwana, kwanza poleni sana kwa yaliyowakuta weekend iliyopita.
Ase, nashukuru sana.
Poleni sana na
Ni sehemu ya kazi, ni sehemu ya maisha.
yes. Na hili tukio sasa ilikuweje, labda kwa Tanzania ambao hawakuelewa kilichotokea zaidi, tatizo lilikuwa wapi mpaka hamkufanikiwa kuperform?
Tatizo lilikuwa upande wa Promota, ambapo nafikiri wao katika kundi lao walikuja kugeukana. Kwa hiyo mwisho wa siku vitu vikaenda sideways. Lakini sisi tulikuwa tumeshajiandaa mpaka hata muda wa kwenda kuperform tulikuwa tumeshavaa na kila kitu, lakini wajamaa walishindwa kumalizia terms ambazo tulikuwa tumekubaliana, na katika wao katika kumalizia sasa walikuwa wameshaanza washakuwa katika mazingira na wao wametapeliana au kuibiana pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku hatukuweza kuperform. Situation nzima ni kwamba jamaa tuliingia nao mkataba wa kuja kufanya show hapa Kenya Eldoret. Tukafika, kulikuwa kuna amount of money ambayo walitakiwa kuimalizia. Baada ya kufika Eldoret, sisi kama kawaida yetu tunawapenda wakazi wa Kenya. Kwa hiyo tulifika mahali tukashuka kwanza, tukatembea, tukawasalimia wakazi. Ikafika time ya sound check kwenye saa 10, 11, tukaenda tukafanya sound check vizuri. Basi tukarudi hoteli, na tulirudi hoteli na maana sasa kutokana na mkataba wetu ya jamaa alitakiwa kabla msanii kupanda alitakiwa amalizie aclear pesa yote ambayo ilikuwa inatakiwa, ambayo kwenye mkataba ilikuwa imewekwa in terms of dollars. Kwa hiyo imefika saa 6:30 nikampigia simu nikamuuliza msanii atakuja kuperform saa ngapi, maana sasa hivi ni saa 6:30 usiku. Akasema by saa 7:30 tunakuja kuwachukua. Nikamwambia sawa, hamna shida. Imefika kwenye saa 7:30 akanipigia simu akaniambia niko njiani nakuja. Imeenda kwenye saa 7 kama na dakika 45 akafika. Baada ya kufika akapanda kwenye room yangu akaniambia bana, tumekuja lakini dola zako sijafika nazo, kuna mwenzangu anatoka nyumbani kwake kwa sababu alikuwa na dola anatuletea, ila chini na Kenyan shillings. Nikamwambia sawa, kwa hiyo tunafanyaje? Akaniambia okay, tutasubiria, namsubiria jamaa wa dollars aje alafu tuondoke. Nikamwambia okay, sawa basi. Atachukua muda gani? Kwa sababu muda wenyewe umeshakwenda, inakaribia saa 8 na unajua kabisa watu wamekaa Eldoret kuna baridi sana, watu wamekaa kwenye uwanja mkubwa almost zaidi ya watu 5,000 wanamsubiria Harmonize, na sasa hivi ni saa inaenda saa 8. Nikamwambia usijali, usijali, yuko njiani kama dakika 0 tu atakuwa ameshafika. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Sasa imefika saa 8 inaenda kama saa 8 dakika 15 hivi, nikamwambia mimi mmesema mna pesa lakini ya Kikenya iko hapo chini, ndio basi tufanye zile rates tujue kwamba katika dollars na Kenya shillings inakuwaje, niletee hiyo pesa as long as umeniambia iko hapo chini ili tukaperform, kwa sababu at the end of the day fans wanatusubiri. Umeona? Akaniambia basi sawa, hamna shida. Tukapiga ile exchange rate, nikamwambia basi in a safe side niletee pesa hii hapa ili sisi tuweze kuondoka, maana msanii yuko tayari, timu yangu iko tayari. Alafu pia kule kwenye show mafans wameshaanza kupiga kelele, umeelewa eh?
Yes.
Basi akafika chini, kufika chini hakurudi tena kwenye room. Sasa nimekaa nasubiri huyu mtu alete hizo pesa za Kenya, maana amesema iko chini kwenye gari. Mbona fiki, mbona kama dakika 20 inaenda hii? Kwa sababu na mimi naangalia time yangu na msanii wangu kwenda kuperform, na watu kule kuna fans ambao tulikuwa tukiwasiliana wanasema huko wameshaanza kuleta fujo na nini, hawamuoni msanii, wametupa mavitu, umeelewa eh? Kwa hiyo hivyo ikabidi nishuke chini kwa sababu sio mbali. Kashuka. Sasa mbona sasa hata hamna gari ya kutuchukua? Kwenda reception nakuta sasa huyo jamaa huyo Shadow yuko na wenzake wanapiga simu polisi, wanasema hela walizokuwa wamekuja nazo, ambaye ndio yule dereva.
dereva aliokuwa amewaleta ameondoka na hiyo gari pamoja na hizo pesa. Hiyo sasa inakaribia saa 9 ya usiku.
Yeah.
Umeona eh? Kule kwenye venue tayari kuna fujo kubwa sana, watu walikuwa washaanza kuondoka, watu wamevunja viti, watu wamevunja ile sehemu za ma DJ sijui na nini, na wale ma DJ wenyewe wote wamebidi wakimbie kwa sababu kwa una fujo kubwa sana. Umeona eh?
Yeah.
Basi nikamfuata jamaa nikamwambia, sasa imekuwaje? Mbona mmeniambia mna pesa kwenye gari Kenyan shillings, mmeshindwa kuileta? Akaniambia bana, mwenzetu ambaye alikuwa tunafanya naye kazi ametuleta na akaondoka na zile pesa na gari na amezima simu. Nikamwambia lakini ungenirudia mimi uniambie, kwa sababu mwisho wa siku nataka kujua, maana nimekaa muda mrefu.
Yeah.
Na mimi nilikuwa napiga polisi huku na huku sasa kujua nini na nini kinachoendelea.
Yes.
Hiyo imeenda saa 9, sasa hiyo inaenda mpaka saa 10. Nikamwambia sasa hatuwezi kwenda ku perform sasa hivi, kwanza watu washaondoka kwenye venue, pili kuna fujo, kwa usalama wa msanii wangu inabidi tu asiweze kwenda sehemu yoyote. Vile vile nyewe hamna hata usafiri sasa, hata ukisema hata wa kuondoka hapa nyewe bado mna struggle. Kwa hiyo hiyo ndio situation iliyotokea, Harmonize kuweza kuperform kwenye stage ya Eldoret pale.
Yes. Okay. Na pengine hamkuwaza labda kwenda kupanda tu jukwani na kutumbuiza ili kuwakata labda kuwatuliza mashabiki ambao walikuwa wamejitokeza?
Sasa ukiangalia kwa situation kama hiyo, umeona ni ngumu, kwa sababu kwanza ule Promota yeye ndo mgeni, sisi ndo wageni wake, hatuna mtu mwingine yote tunayemjua, sawa.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeye ndo anajua wapi ukumbi ulipo, yeye ndo anajua kila kitu, alafu yeye pia ndo aliyetapeliwa na mwenzake. Kwa tuko kwa hoteli kwa sababu yeye ndo anajua ratiba, saa ngapi msanii apande, saa ngapi msanii asipande, saa ngapi hivi. Kwa alipokuja by that time na nikamwambia aende akachukua pesa, akachukua tena muda mwingine mrefu. Na maana sisi tayari tulikuwa tuko tayari kwenda kufanya nini, kuperform.
Yeah.
Lakini sasa mwisho wa siku hakuna gari hata kumbeba msanii kumpeleka kwenye performance.
Yes.
Umeona?
Yeah.
Na hata ukisema uondoke uende kule, tayari kuna fujo.
Yes.
Utaenda ku create fujo mara mbili ya ile ambayo iko kwa wakati ule. Kwa sababu kumbuka, fans wao wanajua kwamba msanii hajatokea, hawajajua kwamba kuna issues zinaendelea za promoters huko.
Yes.
Umeelewa?
Yes.
Kwa the moment msanii anaweza akatokea katika ule muda, kwa sababu it's very late, lazima kungekuwa na fujo kubwa zaidi ya ile ambayo ilikuwepo kule.
Yes. Yes, bado mpo Kenya na tayari kama siku mbili zimepita sasa. Je, mmeshawasiliana nao mapromota ambao waliwatapeli? Kuna uwezekano wa kurudi tena kwenda kutumbuiza ili kuwaridhisha mashabiki wenu?
Sasa kwa wakati ule asubuhi ile saa 10 wakati tunajaribu kujadiliana pale, nikamwambia okay, sasa you guys hapa mmeshaharibu na fans wetu, automatically mnatuharibia pia na brand yetu, brand ya Harmonize, kwa sababu fans wamekuja, wamejitolea, wameacha muda wao, wameacha familia zao, wamekuja kwa ajili ya kumwona Harmonize na hajatokea kwenye show. Sawa. Kuna wengine labda ndio pesa walikuwa wanakusanya wiki nzima kwa ajili ya kuangalia show. Umeelewa eh? So you do one thing. Nimesema pesa mnaweza kuwa nayo, mnaweza kuipata, ni mwenzenu ameondoka nayo, sijui apatikane. Okay. Akipatikana au kama mnaweza kulipa pesa yetu, tufanye show ya bure, watangazie watu, si tutaenda tutaperform mahali cover queue ya fans wetu wa Eldoret.
Yes.
Akasema hamna shida, tutajaribu kuliangalia hilo.
Yeah.
Sasa by the time imefika asubuhi, nafikiri na kutokana na ile fujo ya kule kwenye ile venue na vitu kama hivyo, huyo mwandaaji akakamatwa na polisi akawekwa ndani. Kwa automatically hapo sisi tena hatuna connection yoyote na mtu yoyote wa Eldoret.
Mm. Yes. Okay, bado mpo Kenya, kuna show nyingine mnapiga au pengine mnarudi leo?
Nafikiri leo ndo tutarudi.
Yes.
Yeah.
Okay.
Hatuna show yoyote ambayo tunaifanya kwa sasa hivi.
Okay, endapo lakini labda promoter huyo akaongea tena na nyie kwamba labda akatoka akaachiwa akawapigia tena mrudi, mnaweza mkaendelea na show au pengine mmeachana nayo kabisa?
Yeah, as long as kwa sababu si pia tunaangalia fans wetu wa Eldoret, kama akiweza kuandaa pia vizuri, tukaweka mezani tofauti zetu na kila kitu kikakaa sawa.
Mm. Mm.
At the end of the day ni biashara, na vile vile tunaangalia brand tunaikuza kwa namna gani.
Mm.
Yes, tutafanya show.
Okay. Naambia nini mashabiki wa Kenya ambao pengine ndio mashabiki wenu nambari moja, kwa sababu tumeona mapokezi ni makubwa sana kwa Harmonize nchini Kenya.
Sana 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 sana.
Yes. Unaambia nini mashabiki wako kuachana na hii issue ya promoter? Nyie kama brand sasa mnaambia nini mashabiki wenu?
Kwanza tunapenda kuwaomba samahani mashabiki wote wa Eldoret na Kenya nzima na sehemu tofauti tofauti kwa hiki ambacho kilichotokea. Kwanza tunaomba samahani, lakini vile vile tunajaribu kuangalia namna gani sasa tutarudisha ile furaha ya mafanzi wetu kwa siku zijazo. Kwa bado tunaweka mikakati tuone kwamba okay, ni kwa namna gani tunaweza kufanya at least tuje tukae na mashabiki zetu tena tuwarudishie ile burudani na ile tabasamu walilokuwa nalo mwanzoni kwa ajili ya kumwona Harmonize na kumwona akiperform.